Matamshi ya mwanasiasa wa Pwani Suleiman Shabal mbele ya naibu rais hivi majuzi kwamba chama tawala kiko tayari kuiba kura ili kushinda tena uchaguzi hatimaye yameibua hatua kutoka vyombo vya serikali. Mkuu wa mashtaka ya umma amewaagiza makachero wa CID kumtia nguvuni Shabal na kumhoji. John Juma na taarifa hiyo.
Hii nawaambia uchaguzi wa 2017 tutashinda, tutashinda kwa nguvu, tutanunua, tutaiba, whatever will be. Okay? Mnakubali, mnakataa?
Ni matamshi yaliyoibua mjadala sihaba humu nchini, wananchi wakitoa hisia zao.
Unajua mtu yote akitegemea nundu siku zote hujigamba. Kwa hiyo yeye Shahbal mazungumzo yake ya kujigamba, kwa sababu anajua wazi yeye sasa yuko katika JAP na JAP ni serikali, kwa hiyo wana uwezo wa kufanya jambo lolote lile wanaoweza kufanya.
Sasa ikiwa kuna mtu ambaye atakuja kuiba hizo kura, itakuwa sivyo maadili ya serikali vile ilivyopanga.
Hiyo kauli si kauli ya chama. Wajua mambo yote zinatendeka, zinafanywa katika chama, maamuzi zinafanywa kama katika chama. Hii ya Shahbal yeye ameteresa kidogo, lakini haihusu chama yote. Hiyo ni opinion yake peke yake.
Sasa asasi za serikali zimeingilia kati na kutaka Suleiman Shabal achukuliwe hatua kisheria. Tume ya IEBC imemshutumu mwanasiasa huyo ikisema matamshi aliyotoa ni ya uchochezi wa ghasia nchini. IEBC imetoa tahadhari kwa wanasiasa wengine kuwa haitachelea kuwakabili wenye matamshi kama hayo na kuwazuia kushiriki uchaguzini. Kauli ya IEBC inajiri baada ya afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko kuamuru uchunguzi kufanywa mara moja dhidi ya Shabal kwa lengo la kumfungulia mashtaka.
Mheshimiwa Shahbal amezungumza, ni matamshi yake pengine ya kibinafsi ya kujitetea, kwa sababu tuseme hii ni mara yake ya pili akigombania kiti cha ugavana katika sehemu hii ya Mombasa.
Katika taifa haileti uso mzuri kwa watu wote, ambapo ni sawa tuzungumze mambo ambayo yataeleweka, watu wote tushirikiane kitu kimoja.
Joto la siasa likitarajiwa mwaka huu hadi uchaguzi mkuu Agosti mwaka ujao, wanasiasa mbalimbali pia wamemshutumu Shabal ambaye ni mwanachama wa Jubilee kwa matamshi hayo.
Na ikiwa ndio mbinu ambayo wanataka kuitumia, warudi jikoni. We want to face them on a free and fair election because
Na Mheshimiwa Ruto hapa ameniweka mimi pale kwenye resource mobilization chairman, yani pesa zote nizitafute Kenya nzima kusaidia hichi chama. Mung'aro for governor 2017.
Shabal aliyesema haya tarehe 2 mwezi huu katika chuo kikuu cha Pwani, kaunti ya Kilifi. Ushauri ukiwa ni kusanifisha lililokombo, ujumbe zaidi kwa kila Mkenya ni kuwa na kaba la ulimi. John Juma, KTN Leo, Mombasa.